Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Taasisi ya PharmAccess imesema linaandaa mpango wa ufuatiliaji wa wagonjwa wa maradhi ya kisukari na shinikizo la damu ili kuhakikisha wanatumia dawa kikamilifu ili kuwakinga na madhara zaidi ya maradhi hayo. Akizungumza katika mwendelezo wa uchunguzi wa maradhi ya kisukari na shinikizo la damu katika kijiji cha Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, mwakilishi kutoka taasisi ya PharmAccess Dr. Queenruth Msina amesema mpango huo utawahusisha wahudumu wa afya wa kujitolea CHV, ambapo watakuwa wakiwahimiza wagonjwa kutumia dawa kwa mpango baada ya kubainika kuwa wagonjwa wengi hawafuati ipasavyo utaratibu huo.
Tumefika hapa kwenye kituo cha Kizimkazi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa magonjwa yasiyoambukiza hususani pressure na sukari. Kwa hiyo huduma ambayo tunatoa hapa, tunapima pressure, tunapima sukari, pia tunapima uzito na urefu na kuangalia uwiano wa urefu na uzito kwa kila anayepimwa hapa. Lakini zaidi ya hapo pia kwa wagonjwa ambao watagundulika na sukari na pressure kwa hapa kwenye hili eneo tutawapatia dawa husika. Zaidi ya hapo tunatumai kwamba hizi huduma zitakuwa endelevu. Iwapo zikitangazwa, tunashauri mjitokeze kwa wingi kwa sababu hizi huduma ni bure. Mtapata huduma za uhakika kutoka kwa watoa huduma za afya wenye uzoefu. PharmAccess, baada ya hili zoezi tumegundua kwamba kuna shida kubwa kwenye uhudhuriaji wa clinic ya watu mbalimbali, utumiaji wa dawa pia nayo ni changamoto kwa hawa wagonjwa. Kwa hiyo PharmAccess tunaandaa mradi ambao tutakuwa tunatumia wagonjwa wetu message, jumbe fupi, ambazo hizo jumbe zitakuwa zinakumbusha wateja wetu kuwa wanatumia dawa na wanafanya ufuatiliaji wa kwenda clinic kwa wakati. Lakini zaidi ya hapo pia tuko kwenye mchakato wa kuandikisha wananchi mbalimbali kwa ajili ya kadi ya matibabu, ambazo hizo taarifa zitakuwa zinakusanywa kwa ajili ya kusaidia Wizara ya Afya kwenye kupata taarifa sahihi ili waweze kufanya mipango kazi ambayo itasaidia kwenye kujua namna ambavyo watawekeza kwenye maeneo mbalimbali kwenye sekta ya afya.
Dr. Rabia Ali Makame kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Wizara ya Afya amesisitiza jamii kujenga utamaduni wa kuchunguza afya zao, kwani wengi wao wanaishi na maradhi bila kujijua. Huku Daktari Dhamana Hassan Usi kutoka kituo cha afya Kizimkazi Mkunguni amesema uelewa mdogo wa elimu ya afya kwa wananchi unasababisha ongezeko la maradhi hayo, huku akiwahimiza kufuata maelekezo ikiwemo kufanya mazoezi.
Kutokana na hali katika maradhi yasiyoambukiza, kutokana na uchunguzi wetu tulioanza jana na hii leo, maradhi yasiyoambukiza yanaonekana yanaongezeka kwa kasi. Na katika hawa tuliowafanyia uchunguzi kuanzia hiyo jana, basi wengi tunawagundua tunawapata wagonjwa wa presha na wengi ambao walikuwa hawajijui kama tayari wana presha. Na vile vile kuna baadhi tuliwapata wana kisukari. Na wengine walikuwa wanajijua kama wana kisukari, lakini kuna changamoto ya kuto kutumia dawa. Kwa hivyo utakuta sukari zao au presha zao ziko juu na hawatumii dawa. Hii inatokana na kutokuwa na elimu ya kutosha kama kujua kama haya magonjwa yasiyoambukiza ni magonjwa ambayo hayaponi kabisa, ila tu ni magonjwa yanayotakiwa kuyadhibiti. Kwa hivyo kwa wale ambao wana presha, wana sukari, wanatakiwa wasiache kutumia dawa. Wanatakiwa wawe wanaenda kliniki, wanafuata mwongozo wa madaktari pamoja na kufuata maelekezo yote wanaopewa kama vile kufanya mazoezi, kufuata miko ya chakula, kutokutumia mafuta kwa wingi, kupunguza chumvi, kupunguza vyakula vya uwanga kula kwa wingi, lakini vile vile wanatakiwa wawe wanakwenda kliniki, kuhudhuria kliniki kama wanavyopangiwa na kuweza kutumia dawa. Kwa sababu wengi tumewagundua wana presha lakini dawa hawatumii, utakuta presha zao ziko juu. Na maradhi haya kusema la kweli yanakuwa hayaonyeshi dalili moja kwa moja. Kwa sababu mtu anawezekana akaona presha iko juu sana lakini akajiona yuko sawa, anaenda kama kawaida, hana kizunguzungu, haumwi na kichwa, akafanya pirika zake kama kawaida, lakini ukaja ukampima presha iko juu sana, Ikaletea athari, kwa sababu athari za presha inawezekana mgonjwa akapata kiharusi, inawezekana mgonjwa akapata matatizo ya figo, figo likashindwa kufanya kazi, akapata matatizo ya moyo, moyo wake ukashindwa kufanya kazi vile vile. Lakini vile vile inaweza ikapelekea hata kifo. Kama tunaona katika jamii zetu, asilimia kubwa utakuja kusikia mtu kaanguka hafla kafariki, lakini kumbe inawezekana inatokana na ugonjwa wa presha bila mwenyewe kujua kama ni mgonjwa wa presha. Kwa hivyo tunahamasisha katika jamii, yanapotokea masuala kama haya kufanya uchunguzi katika sehemu zetu au maeneo yetu tofauti, basi watu wajitokeze kwa wingi kwa kwenda kupima afya zao, ili kule kule tunapoenda kupima afya tunapatiwa elimu, lakini na vile vile tunapata kujijua zile afya zetu tunaendeleaje kwa kuweza kujikinga na zile athari, kwa sababu utapata elimu, kwa hivyo utajijua vipi unaishi, utajijua hali yako ikoje, na vile vile utapata kujizuia na zile athari ambazo zitajitokeza kutokana na presha au na kisukari au na maradhi haya yasiyoambukiza kwa ujumla.
Katika changamoto kubwa kama tabibu ni moja ni uelewa mdogo juu ya wagonjwa kuhusiana na magonjwa haya yasiyoambukiza, lakini alhamdulillah sasa hivi kutokana na kampeni tofauti tofauti na outreach ambazo zinafanyika, basi ule uelewa unaongezeka wa watu, hata vijana pamoja na wazee katika kujitokeza. Na vile vile tatizo jingine linakuwa kulimbikizwa, yani idadi kubwa ya wagonjwa wa matatizo haya, lakini kwa vile kuna jitihada tofauti tofauti za upatikanaji wa vifaa sasa hivi na vile vile madawa ya kutibia maradhi haya, kwa hiyo zoezi au kliniki za maradhi haya zinakuwa zinaendelea vizuri. Kwa hiyo hilo tunashukuru katika vituo vyetu vya afya, changamoto hiyo ni hizo, lakini na tunapata ufumbuzi huo.
Baadhi waliojitokeza kuchunguza afya zao wamesema utaratibu huo unawarahisishia upatikanaji wa huduma karibu na maeneo yao.
Kula kwanza nimepunguza mafuta. Pia vile vile chumvi nimepunguza. Nakula mara kwa mara barabarani, chochote pia nakula hapana. Nakula kwa wakati, sio muda wote tu chakula. Napenda kuwaambia kina mama wenzangu, yani msiogopi kupima. Na kina baba pia vile vile. Kina mama msiogope kupima. Mtapozisikia madaktari wamekuja wakubwa, wamekuja wafanyaje, basi tujitokeze kwa haja. Ushauri pia unashauriwa tuwe vizuri, haswa kina mama. Tuna malazi ambayo tunabeba. Mama anapopata mawazo tu kidogo, basi huwa anapata hatari, na mama anakaa nyumbani. Mama sio mtafutaji kama baba.
Kama siku 3 tu, wiki inakuwa nyingi sana, na mbua vile kila siku tutumie dawa. Yaani ukakutumia siku moja tu inakuwa inavipanda ile.
Omar Abdallah, Zenj TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na
Zenj TV, tujivunie nyumbani.